Karibu mwanamichezo muda huu mwingine, na hii ni NDAJOMWE TV Online na mimi NDAJOMWE William NDAJOMWE. Kama bado haujasubscribe, tafadhali bonyeza kitufe kilichoandikwa subscribe ili uweze kuwa wa kwanza kila tunapoweka taarifa zetu za kimchezo na taarifa mbalimbali. Pia unaweza kutufollow katika mitandao mbalimbali ya kijamii kama vile Twitter ambao sasa unafahamika kama X kama NDAJOMWE TV Online, Instagram kama NDAJOMWE TV Online, Facebook kama Elifas NDAJOMWE. Huko kote tunapatikana na huwa tunaweka taarifa mbalimbali za kimichezo na taarifa zilizojiri ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Baada ya Simba Sport Club kutomwaga mchezaji wao Clatous Chota Chama kama walivyoaga wachezaji wengine kama vile John Raphael Bocco, Shaban Idi Chilunda, Henock Inonga Baka, Saido Ntibazonkiza, Kennedy Juma na Luis Jose Miquissone. Bwana, kupitia mtandao wa kijamii hatimaye Clatous Chota Chama katoa waraka mzito kwa familia ya Simba Sport Club ambapo amesema, wapendwa wa familia ya Simba, miaka 6 iliyopita nilikuja kwenu kama mgeni. Mlinipa kusudi na changamoto ya kuwa toleo bora zaidi nilivyokuwa awali. Tuliiteka ardhi hii pamoja, tukapanua eneo letu sehemu nyingi za Afrika, na hii na kilichobaki ni historia. Baada ya miaka 6 ya furaha, fahari na kusudi, hatima zetu zilizounganishwa kuchukua uelekeo tofauti tofauti. Sina chochote ila heshima kwa kila mmoja wenu kwa upendo na msaada mlionipa miaka yote hii, na hakuna mtu anayeweza kubadili historia tuliyoitengeneza pamoja. Wanasema show haijaisha mpaka mwanadada huyo mnene aimbe, na ninaamini huu wimbo unafaa muda huu kwenu. Nawatakia kila laheri na tutaendelea kuonana. Akamalizia kwa kusema nguvu moja. Kama mdau wa soka, unaona Simba Sport Club kukaa kimya hadi Clatous Chota Chama mwenyewe ndo anawashukuru, au na maoni gani? Dondosha comment yako hapo chini ya video hii.